Mawala ni mkurugenzi mtendaji wa Jumuiya ya Wafanyabiashara Wanawake Tanzania, TABWA. Ni taasisi ambayo imesajiliwa kwa mujibu wa sheria, ambayo lengo lake ni uwezeshaji wa wanawake na vijana kiuchumi. Leo tuko hapa katika ukumbi wa The Superdome Masaki katika kongamano la nishati safi ya kupikia, na lengo letu ni kupanga mikakati ya utekelezaji wa nishati safi ya kupikia kwa wanawake pamoja na vijana. Ikumbuke kwamba mwezi Novemba mwaka jana kulikuwa na kongamano la kitaifa la nishati safi la kupikia lililoandaliwa na Wizara ya Nishati, ambapo mgeni rasmi alikuwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye lengo lake ni kumtua mama kuni kichwani. Kwa sisi kama TABWA tumeamua kuchukua hilo jukumu kuungana na serikali kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunapanga mikakati ya namna gani tunaweza tukatoa elimu ya kuweza kumtua mama mzigo wa kuni kichwani, lakini pia kutumia kama fursa ya kibiashara kwa ajili ya kujiongezea kipato. Kwa hiyo tuko hapa, tuna wanawake na vijana kutoka mikoa mbalimbali wamefika, kutoka mkoa wa Pwani, kutoka mkoa wa Songwe, mkoa wa Dar es Salaam na mkoa wa Morogoro. Wako hapa kwa ajili ya kupata mafunzo mbalimbali namna gani wanaweza wakatekeleza ile dira ya serikali ya nishati safi ya kupikia. Kama mnavyofahamu, ndani ya miaka 10 ijayo inatakiwa tuweze kushift kutoka katika nishati za kuni pamoja na mkaa kwenda katika nishati mbadala, yani nishati safi ya kupikia. Taasisi yetu tuna mtandao wa wanawake takriban 6,000 katika mikoa 12 katika nchi ya Tanzania. Kwa hiyo tuna lengo la kuzunguka kwa ajili ya kutoa elimu katika hiyo mikoa ambayo tumeshaifikia pamoja na mikoa mingine mitatu ya ziada, yani kwa maana hiyo tutafikia takriban mikoa 15 kwa kuanzia. Leo topic zilizofundishwa humu ndani, kwanza topic ya kwanza iliwasilishwa, mada iliwasilishwa na Wizara ya Nishati kuhusiana na uelewa juu ya nishati safi ya kupikia, maana wengi bado hawana uelewa. Lakini pili, sheria na sera mbalimbali. Lakini pia tulikuwa na wadau mbalimbali kutoka REA, kutoka EWURA, kutoka TPDC ambao wote waliweza kuwasilisha mada mbalimbali kupata uelewa wa pamoja juu ya nishati safi ya kupikia ni nini. Lakini pia na siku ya kesho bado tutaendelea kuwepo hapa, itakuwa tutaongelea zaidi fursa za kibiashara kupitia nishati safi ya kupikia, lakini pia taasisi za kifedha na development partners ambao wanawezesha wananchi katika kutekeleza miradi mbalimbali ya nishati safi ya kupikia. Karibuni wote hapa The Superdome, muendelee kujifunza.
Nishati mbadala zina faida nyingi kwa jamii. Kwanza, inazuia mmomonyoko kutokana na watu wengi huwa wanakata miti kwa ajili ya kutumia kuni, wanachoma makaa huko kwa inaleta athari kwa viumbe hai, pia tunapoteza uoto ule wa asili wa mwanadamu. Kwa hiyo nishati mbadala inasaidia pia kuleta hewa safi katika jamii. Nishati mbadala inarahisisha matumizi mbalimbali ya vyakula kwa wanawake nyumbani pia. Mbalimbali yametufundisha pia ninapotoka mahali hapa kwamba nishati ya gesi ni nishati ambayo imekuwa nishati nzuri ambayo inaweza kumsaidia mama kufanya shughuli zake za nyumbani. Ombi letu kwa serikali kwamba kila mama aweze kufikiwa au kila mwanamke au kila mwanajamii aweze kufikiwa na huduma hii ya gesi. Kwa ombi langu tunaomba tupunguziwe gharama ya gesi ili kila mmoja aweze kuiafford kwa ajili ya manunuzi. Kwa hiyo tumeendelea kupata faida mbalimbali kuhusu kutumia nishati mbadala.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.